Of someone to turn with me to the Bible in the book of Exodus chapter 17 verses 8. I would like the reader mwenye atanisaidia pia tukaweze tu kusoma kwa haraka, then we may be able to continue. Anyone that has gotten in Kiswahili will be able to help us. The Bible is being also displayed here. Asante sana media team. And today we are just going to learn about something small. And then from there, I pray that the Lord is going to bless us. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says, I'm going to read in English, and then anyone that has found the Kiswahili version will also be able to read for us. And then from there, we shall be able to continue. If you are there, say amen. The Bible says, behold, the Amalekites came and attacked the Israelites at Rephidim. Moses said to Joshua, choose some of your men and go out and fight the Amalekites. Tomorrow I will stand on top of the hill with the staff of God in my hands. So Joshua fought the Amalekites as Moses had ordered. And Moses, Aaron, and Hur went to the top of the hill. And as long as Moses held up his hands, I want you to mark that, that as long as Moses held up his hands, the Israelites were winning. But whenever he lowered his hands, the Amalekites were winning. When Moses' hand grew tired, they took a stone and put it under him, and he sat on it. And Aaron and Hur held his hands up, one on one side, one on the other. And his hands remained steady until sunset. So Joshua overcame the army of the Amalekites with the sword. And the Lord said to Moses, write on this scroll as something to be remembered and make sure that Joshua hears it, because I will completely blot out the name of the Amalekites from under heaven. And Moses built an altar and called it, The Lord is my banner. He said, because hands were lifted up against the throne of the Lord, and the Lord will be at war against the Amalekites from generation to generation. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. I want someone that has found it in Kiswahili, a good reader that can read for us so that we go. We are changing, we are shifting a little bit. It is a time, today we are going to talk about the weapons of our warfare. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. And when we are talking about the battle ama vita, hatuzungumzii, hatukui wapole. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. So today, maybe if you expect a different thing, itakuwa tofauti. Praise be to God. Anyone mwenye wa Kiswahili? Just read it kwa haraka.
Amen. Amen.
Amen.
Nasoma Kutoka mlango wa 17 kuanzia mstari wa 8. Inasema, wakati huo Waamaleki wakatokea wakapigana na Israeli huko Refidimu. Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu ukatoke upigane na Waamaleki. Kesho nitasimama juu ya kilele kile, na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki.
Amen.
Na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima. Ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israeli walishinda, na alipoishusha mkono wake, Amaleki walishinda. Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito. Basi wakatwaa jiwe, wakaliweka chini yake, akalikalia. Haruni na Huri wakitegemeza mikono yake.
Moja upande huu na moja upande huu. Mikono yake ikathibitika. Hata jua lilipokuchwa, Yoshua akawaangamiza Amaleki na watu wake kwa ukali wa upanga. Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho, kisha ihubiri masikioni mwa Yoshua ya kuwa nitaufuta ukumbusho wa Amaleki kabisa, usiwe tena chini ya mbingu. Musa akajenga madhabahu, akaita jina lake Yehova Nisi, akasema, Bwana ameapa, Bwana atakuwa na vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi. Amen.
Amen. Praise be to God. Nashukuru Mungu kwa sababu ya dada yangu, dada anaitwa mwalimu wetu wa asubuhi Jenti. Bwana Yesu asifiwe, ambaye aliweza kutuletea neno kwa nguvu sana na akatuambia inafikia wakati that you have to come back to your senses. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukarejee maarifa na ukaweze kurudi kwa Mungu, na akatuelezea kuwa that we need to go back to God. Bwana Yesu asifiwe. But now I want to build on something that alikuwa ameanzia mahala pale. But today I want us to talk about the weapons of our warfare. Bwana Yesu asifiwe. Nimeketi chini nikasikia testimonies baada ya hapa na pale, hapa na pale. And let me tell you one thing. Kuna hata mama mmoja nimemsikia akasema alipoenda alisikia mwili vitu zinamdungadunga. Brethren, I'm here to tell you, the devil, we don't joke with him. Bwana Yesu asifiwe. We tell him that go and go. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. The Bible in the book of 2 Corinthians chapter 10 verses 4. I think the media team mtakuwa mna display. The Bible says that the weapons we fight with are not the weapons of this world. On the contrary, they have divine power to demolish strongholds. Praise be to God. Now, Biblia inatuelezea ya kuwa wana wa Israeli waliweza kukumbwa na vita fulani. And these people were the people of the Amalekites. And so they had met at a place which was known as Rephidim. And then Moses said to Joshua, choose some of your men and go and fight. Praise be to God. What this meant is that, yes, everyone was an Israelite and everyone was able to fight, but he's telling them that choose some of your men. Bwana Yesu asifiwe. Let me tell you even this, that God sometimes he will choose people that he will use for a particular assignment when there is a battle, either in church or everywhere. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unapata mara nyingine huwa tunaambiwa that Mungu ameteua intercessors kuwa kwenye lango la kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wanapoomba, wanaomba kwa sababu hao ndio Mungu anaweza kuwatumia kama wenye vita. Praise be to God. So God will not just use everyone. Bwana Yesu asifiwe. In fact, the Bible says that the harvest is plentiful, plentiful, but the laborers are few. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana ya kuwa wafanyikazi walioteuliwa, that kwanza inasema many are called but few are chosen. Ina maana that it is unless God chooses you for a particular assignment, huwezi jiita. Bwana Yesu asifiwe. Today you find someone anajiita yeye ni apostle, anajiita yeye ni all of these names, but yet few are chosen. You cannot call yourself. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Moses is telling Joshua, choose some of your men and go out and fight the Amalekites. Bwana Yesu asifiwe. And the Bible inaendelea inasema, so Joshua fought the Amalekites as Moses had ordered. And Moses, Aaron, and Hur went to the top of the hill. Bwana Yesu asifiwe. Today I want to ask you, children of God, that who do you have in your corner when the battle is rife? Who do you call? Bwana Yesu asifiwe. Umejua by the way, kuna watu you can go with them to the battle.
Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu you can't afford even to call them. You are in the same church with them, you are fellowshipping with them, but you know them. Bwana Yesu asifiwe. Their hearts are not like your heart. Have you not read the Bible na ukasikia kusoma about the mighty men of David? Bwana Yesu asifiwe. When Daudi anapoenda katika lile, how do you call it? The cave of Adullam. Bwana Yesu asifiwe. In that cave, he had the mighty men of David. They were around, how many were they? How many were they? Wale wanasoma Biblia. Wakati Daudi anakimbizwa na Sauli, wakaenda wakajificha mahali na wale masoja walikuwa ngapi? Amen. Hiyo mfanye assignment. Amen. Yaani nazungumzia kuhusu vitu vya ni kama ni za nje. Bwana Yesu asifiwe. Haya. So Moses, Aaron and Hur went on top of the hill. And the Bible says that as long as Moses held his hand high, Bwana Yesu asifiwe, they were able to win the battle. They were winning. They were winning. They were winning. Bwana Yesu asifiwe. And it continues that as long as Moses held up his hands high, they were winning. But whenever he lowered his hands, the Amalekites were winning. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ishara. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Do you know the Bible says that when we come to God in worship, that when the name of God is lifted higher, it draws men closer to him. Bwana Yesu asifiwe. Let me tell you, when you are going to battle, Bwana Yesu asifiwe. Unapoenda katika vita ama unapitia vita yeyote, Bwana Yesu asifiwe. One thing that you want to know is that number one, who is backing me up? Bwana Yesu asifiwe. Am I going to it alone? Or am I going with the Lord? Bwana Yesu asifiwe. And at that time Moses, he went and took his mighty men. He told Joshua, he told Hur that come with me. We are going to battle. Even Jesus himself, Bwana Yesu asifiwe. When he went to the mountain to pray, alikuwa na watu wangapi? Alikuwa ameenda na nani when he went to the mountain to pray? Whereby he's telling them that couldn't you watch even 1 hour? Alibeba nani na nani? Alibeba wanafunzi wake na wengine akawaacha mahali fulani, akachukua wawili akapanda nao. I'm not going to tell you these things. Read your Bible. Bwana Yesu asifiwe. So when he went with this man, and the Bible says that whenever he could lift up his hand, they could win. Bwana Yesu asifiwe. Do you know, I tried looking at this Bible na nikaiangalia kwa undani na nikaweza, Mungu akanirejesha katika Biblia moja, which I want us also we turn to it in the book of Numbers chapter 21 verses 9. Praise be to God. Numbers 21 verses 9. The Bible says that so Moses made a serpent of brass, and he put it upon the pole. And it came to pass that if a serpent had bitten any man, when he beheld the serpent of brass, he lived. Hiyo version ni ngumu kidogo. Let me read a simpler version. So Moses made a bronze snake and put it upon the pole, that when anyone was bitten by the snake and looked, praise be to God, and looked upon the bronze snake, he lived. Praise be to God. This was kwa kizungu tutaita a precursor ama something yenye ilikuwa inaashiria kile ambacho kingeweza kutendeka siku zitakazofuata. Bwana Yesu asifiwe. And then now when we come to John 3:16, the Bible says that for God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish. Praise be to God. Wakati ambapo Musa aliinua, wakati huo Yesu Wamekuja. Bwana Yesu asifiwe. Na mara pale yule ambaye alikuwa mtumishi wa Mungu kwa wakati huo alikuwa tu ni Musa peke yake. Na Musa ndio Mungu akampatia ile nafasi na akampatia na akamwambia kuwa nitakutumia kama chombo. Bwana Yesu asifiwe. Na akamwambia utakapoinua mikono yako mtaweza kushinda vita. Ina maana kuwa alipokuwa anainua mikono, it was a sign of worship. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. And let me tell you, your worship is your worship. Praise be to God. What do I mean? Your worship, W-A-R ship, W-O-R ship. Your worship, kuabudu kwako ndio silaha, I don't know how to translate. Praise be to God. Yani, your worship is your worship. Mkiangalia vita, mkiangalia majeshi, sasa hii mafuta yamepanda, mbona? Kwa sababu kuna nchi mbili zinapigana. Bwana Yesu asifiwe. Na zinapigana na meli ambazo zinaitwa worship. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana ya kuwa wakati unapoabudu una silaha. Bwana Yesu asifiwe. Unayo silaha ambayo iko imara, ambayo utakaposimama nayo utaweza kuona ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ambapo maabudu yako unawacha chini, ndipo unapata ya kuwa pia shetani anashinda, kwa sababu your worship is not active. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. So the moment you are worshiping the Lord, it means that your weapons are ready to fire. But the moment you fail to worship God, your weapons, you have the weapons, but you don't know how to use it. Praise the Lord. Ushaiona, let me tell you this. Ushaiona mtu amekubuyia microwave nzuri. The microwave inaweza chemsha chakula, lakini hujui kutumia. What do you do? Utastruggle, utastruggle, utasema wacha tu nikule chakula baridi. It is not because the microwave is not working. It is because you have not known how to use it. Bwana Yesu asifiwe. So today ninapozungumzia kuhusu the weapons of our warfare, na nitaweza kuelezea that I will want you to know that some of us, all of us, we have been given particular things kupitia neno la Mungu ambazo tunafaa tuzitumie, lakini hatujui kuzitumia. Let me tell you this. Many of us have phones. Praise be to God. Some of us, our phones inaweza ika, you can do what? You can be able to do a lot. But wengine wanajua tu kupiga simu, kupokea M-Pesa na inaishia hapo. Praise be to God. But there is someone that has discovered that this phone, I can use it to take a camera. I can use it to do some work. Ina maana mtu huyo sio ati ni mjanja, sio ati yeye ni ati watoto wa sasa ni Gen Z. Hapana. It is because they have a knowledge. Bwana Yesu asifiwe. And this knowledge is not found anywhere else. This knowledge is only found in the Word of God. Bwana Yesu asifiwe. Most of us, we go to battle. And I like what Mama you said. You said that when you arrived at that house, ukaomba Biblia. Bwana Yesu asifiwe. There is nothing superior outside the Word of God. There is nothing superior outside the Holy Spirit. There is nothing superior outside Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wetu huwa tunakuja tunajaribu Yesu. Akiona ni kana kwamba aponywi ama mambo yake hayaendi sawa, anasema we man jolamo. We man wale watu wa kutoa zinaitwa nini mifupa and whatever. Ataona nyungu kwako. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. It is because we haven't come to the knowledge of the word of God. Bwana Yesu asifiwe. And so Moses, he lifted up his hands as a form of worship, as telling God that, Father, we surrender. Let me tell you one thing. If you go to battle, unaenda kupigana na shetani na already wewe unajiona, mimi nimeshashinda. My friend, you are putting dependence on yourself. Ina maana ni kama, let's say, can I get one seat? One seat. Nelson, tutumie hii yako. One seat. Let's say one seat. Let's say hapa hivi, the moment you are going to battle and Bwana Yesu asifiwe. Tuna operate kama watu ambao ni washindi because we are overcomers. But when you go to God and you are already full of yourself, then ina maana Mungu, let's say God is sitting on the seat. When you go to God, when you go to God and you are going to fight and you are full of yourself, it means you are removing God from the seat and you are the one sitting. And when you are the one sitting, ina maana mwanadamu ni nyama na mwili. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Biblia inatuelezea ya kuwa vita vyetu sio vya nyama na mwili, kwa sababu nyama na mwili inashindwa. Praise be to God. Ndio maana roho huwa ikui mgonjwa, ni mwili ambayo inakuwa mgonjwa na inakufa. Praise be to God. But when you discover, thank you, thank you so much, man of God. But when you discover that there is a particular knowledge that I need, and when Moses, he lifted up his hand, it was a sign of surrender. And they were telling God, God, yes, we know we can be able to win against the Amalekites. Yes, we know you have promised us that you shall win for us. But as we go to this battle, we are surrendering everything. Praise be to God. And let me tell you, one formula that works and it will never fail is a heart that is broken, a heart that is contrite. Moyo ambayo imebondeka, moyo ambayo imenyenyekea uweponi mwa Mungu. Mungu hataweza kudharau hiyo. Praise be to God. But when you go to God, God, you gave us victory like last time. Today we are going to go. We need to search God new and fresh, new and fresh, new and fresh, new and fresh every day. Bwana Yesu asifiwe. And so, but whenever he lowered his hands, the Amalekites were winning. The moment you put your worship down, then the devil will come roaring to you. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. And when the Moses' hands grew tired, they took a stone and put it under. They took a stone na wakaiekelea chini ya mkono yake ili wakaweze kuona, ili akaweze ikae ikaweze kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku ya leo nawaelezea, tunaye yule ambaye Mungu ameweza kutupatia, ambaye ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye jinsi aliposulubishwa msalabani, Biblia inasema wale watu walipokuwa wanageuka na wanatazama lile nyoka la shaba, walikuwa wanaweza kuponywa. Praise be to God. But today I am here to tell you that Jesus, he is alive. That when you turn and look to him, when you turn and look to him, he doesn't get tired. Bwana Yesu asifiwe. Our Jesus doesn't get tired. Praise be to God. He doesn't get tired. He doesn't reach to a point and say, my son, I am forsaking you. Bwana Yesu asifiwe. But today Jesus, because he died, and that child akasema hapa that Jesus, he is our resurrection. Bwana Yesu asifiwe. Even today, when you shall lift up your hands and say, Jesus, I look up to you. In this battle, I know you can be able to win it for me. He shall surely come. Bwana Yesu asifiwe. He shall surely come. He shall surely come. He shall surely come and turn around things in your life. For me, I refuse. The Bible says that Jesus came that he may save the lost and those in captivity. Bwana Yesu asifiwe. That in Acts chapter 10 verse 38, the Bible says that how God anointed Jesus Christ with power and the Holy Spirit, and they were able to do what? I would like you to display that verse. Media team, mkue watu wa, Bwana Yesu asifiwe. We are preaching together. Acts chapter 10 verse 38. Acts chapter 10 verse 38. Umepata? How God anointed Jesus Christ of Nazareth with the Holy Ghost and power, who went about doing good. I want you to read. If you can read. He went about doing good and healing all of those That were oppressed by the devil. For who was with him? For God was with him. It means you cannot fight the enemy if God is not with you. If God is not with you, achana nayo. Tell God, I will fight another time. Tell God, I will fight another time. The enemy can embarrass you. Bwana Yesu asifiwe. The enemy comes to steal, kill and destroy. Praise be to God. Let me tell you, child of God, today that you are in church, let nothing make you go away. Because if you go away, the enemy likes people that are isolated. Shetani anapenda watu ambao wamejitenga. Bwana Yesu asifiwe. The moment you isolate yourself, the enemy sees a target. Let me tell you, I have been watching hizi Nat Geo World and National Geographic, whereby wanaonyesha vile wanyama wanapokaa kwenye mbuga. Bwana Yesu asifiwe. And if you see, a lion or a cheetah will always be waiting wakati ambapo the wild beasts are passing. Bwana Yesu asifiwe. I don't know whether you have seen this thing. Wakati ambapo wao wanyama wa porini wanapita, simba yuko pale kando anaangalia, anaangalia, anaangalia. Anapoona yule ambaye anatembea peke yake. Bwana Yesu asifiwe. And most of the time, let me tell you, you can in your heart. Bwana Yesu asifiwe. In your heart you can feel like, oh God, I am so hurt. Oh God, niko na hii changamoto. And you decide, let me stay away. The enemy is very cunning. Bwana Yesu asifiwe. Mahala pale ndipo atakuja kutafuta. Atakuja kukuambia, si kitambo ulikuwa unakunywa pombe? Bwana Yesu asifiwe. Na maisha yako ilikuwa sawa, ulikuwa na pesa. Praise be to God. Si kitambo ulikuwa na wanawake wengi na ulikuwa sawa. That is how the enemy works, because he wants you when you are isolated. Bwana Yesu asifiwe. Do not let yourself isolated. Say, I will stay with God. I will stay with God. No matter what will come, I will stay with God. Despite me, nikose chakula, nikose nini, I will stay with God. Bwana Yesu asifiwe. Despite my sickness, I will stay with God. Praise be to God. Kwa sababu katika Yesu ndipo kuna msaada. Bwana Yesu asifiwe. Katika Yesu ndipo kuna msaada. Katika Yesu ndipo kuna msaada. It is better you die in the house of God than you die outside there. Bwana Yesu asifiwe. Ama maybe there is a sin you have committed in your heart. My sister was saying it here. There is a sin you have committed in your heart. There is a sin you have committed in your heart. And you are like, oh God, can you really forgive this? Can you really forgive this? Can you really forgive this? I am here to tell you, the Lord is saying, now let us come reason together. Isaiah chapter 1 verses 38, verses 18. Now let us come and reason together. Despite your sins, they might be as red as crimson. Nitayageuza yawe nyeupe kama theluji. Bwana Yesu asifiwe. Yawe nyeupe. Jesus is calling you from where you are because he wants to use you. Mungu anataka kutumia. Bwana Yesu asifiwe. Jesus wants to use you. And one thing, let me tell you this. Shetani anapenda kutumia. I'm just going to mention a few things. One way that he uses, number one, the Bible says, John 10:10, that he comes to steal, to kill, and then to destroy. Praise be to God. It means, let me say this, if something has been stolen, inaweza rejeshwa. Bwana Yesu asifiwe. Labda shetani amekuiba, it means he can restore you. If something has been killed, can it be brought to life? Can it? If something, kama kitu kimeuliwa, kinaweza rejeshwa uhai? If something has been destroyed, can it be restored? Kama kitu kimeharibiwa kabisa, kinaweza rejeshwa? Wale ambao wanaamini wanasema yes, wale ambao hawaamini wanasema no. Bwana Yesu asifiwe. But I'm here today to tell you that it is not yet late. Bwana Yesu asifiwe.
Amekuiba, amekuweka mateka na unashindwa nitatoka aje kwenye hii mateka. Bwana Yesu asifiwe. But today I am here to tell you that as Moses, when they stood there, the Bible says, na acha ikaweze kuandikwa, na Musa akatengeneza pale na akatengeneza madhabahu na akasema kuanzia leo Jehova Mungu wetu ataitwa Jehova Nisi. Bwana Yesu asifiwe. He shall be called Jehovah our banner. Praise be to God. It doesn't matter how long the enemy has stolen you. Today God is able to restore you. It is still early. Bwana Yesu asifiwe. The Lord can be able to restore you back. He can restore you back. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi umepotea namna gani, He can restore you back. Bwana Yesu asifiwe. I'm talking to someone today. Maybe you are in captivity. Jesus is alive. He came to save the lost and those in captivity. Na ndio maana ile kitabu imesema he went about doing good and he went about healing those that were oppressed by the devil. Ina maana kuwa Satan can oppress you. Bwana Yesu asifiwe. There are people that are being oppressed by Satan. And let me tell you, it reaches to a time whereby you, wewe mwenye, it begins with you. Bwana Yesu asifiwe. It doesn't begin with the preacher. It begins with you. You have to make a decision. The enemy, you have been reigning for too long. Today I am surrendering. Ina maana that the moment uko katika mateka na umeamua kukaa mahala pale, ina maana ni wewe ndio unaketi kwenye kiti. Umeondoa Mungu, wewe ndio umeketi. It is until you remove yourself and you say, God, I surrender. Take the throne. Take the throne. Take the throne. Most of the time, when men are exalted, God will never come there. When you exalt yourself, when I exalt my name, God will never come there. But when you remove yourself from the throne and you tell God, Father, take the throne. Take the throne. Take the throne. Chukua kiti cha enzi. Chukua kiti chako cha enzi. Wacha ukaweze kukalia. Then at that moment you will find your deliverance. Bwana Yesu asifiwe. I want you to say, the enemy, you have been reigning for too long. But today Jesus is here. Praise be to God. I want to read particular scriptures. Number one, let me mention a few weapons that we can use. Bwana Yesu asifiwe. What are these weapons of warfare? I'm just going to go direct to them and then we are going to pray. Number one is Romans chapter 12 verses 3. Romans chapter 12 verse 3. The first weapon is faith. The weapon of faith. Bwana Yesu asifiwe. The weapon of it means without faith you cannot win. If you are faithless, you cannot win. Mwenye amepata kwa haraka, I do not have time. Inasema that for I say, through the grace given unto me, to every man that is among you, not to think of himself more highly than you think, than you ought to think, but think soberly according to as God hath dealt you every man the measure of faith. This version is too, too hard. Eh? Nani, I like a simple version yenye. Nani ambaye wa Kiswahili? Mombasa tusomee. If you have gotten it in Kiswahili, kwa haraka tu.
Inasema, kwa maana kwa neema niliyopewa namwambia kila mtu aliyoko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani.
Amen, amen. As God has dealt, everyone has given. Kila mtu amepewa kiasi ya imani. Bwana Yesu asifiwe. When you are going to a battle, there are those that are being given a particular measure of faith. When you go to buy milk, unaona anasema nipatie 1 liter, nipatie half liter.
Mwingine anasema nipatie 2 liters. Ina maana kila mtu anaenda akitaka kiwango chake. Na ndio maana nimewambia shetani anapenda watu ambao wamejitenga. Kwa sababu gani? Kwa sababu mara pale wewe uko peke yako na kiasi chako cha imani. Lakini tunapokuwa katika kanisa hapa, let's say everyone has been given a measure of faith. Let's say each and everyone hapa ni 1 liter. And we are more than 50. Inamaanisha we have 50 liters of faith. Ina maana compare 50 liters na 1 liter. Uko peke yako unaenda dhidi ya shetani. Na kuna watu 50 wanakuombea, they are backing you up. It means will you not win? You will win because there is a measure of faith that you have been given. Praise be to God. Number 2, kwa haraka tu. Number 2, kwa haraka. The word of God. The second weapon is the word of God. Hebrews chapter 4 verses 12. And number 1, I want you to always learn to do this. After reading the word of God, speak the word aloud. Number 2, apply the scriptures personally. Bwana Yesu asifiwe. Number 2, use the promises of God against fear. Hebrews chapter 4 verses 12. Amepata. For the word of God, kwa maana neno la Mungu, number 1 is quick, ni la haraka. Number 2 ni lenye nguvu, and then ni lile ambalo sharper, ina ukali. Bwana Yesu asifiwe. Ina ukali fulani. Na inasema two-edged sword, piercing even to dividing asunder of soul and spirit and joints and marrow, and is a discerner of the thoughts and the intents of the heart. Bwana Yesu asifiwe. Tunapotumia neno la Mungu, ina maana neno la Mungu inaweza chunguza na ikajue kusudi la moyo ni gani. Bwana Yesu asifiwe. And I like the version. I don't know nani kuna ile version nasema that for the word of God is living and active. Nani kuna hiyo version? For the word of God is living and is active. Praise be to God. Ina maana neno la Mungu ni hai. It is alive. Bwana Yesu asifiwe.
Inasema hivi, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena lachoma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake.
Hey. Li hai, lina nguvu, lina ukali kuwili, yaliyomo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana the moment we are speaking the word of God, we are not speaking about the words of Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe. They are not my words. If they were my words, they wouldn't bear power. Bwana Yesu asifiwe. But because they are the word of God, it means now they are living and they are active and they are sharper. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mnalipata. Today make use of the word of God. When you are speaking about the word of God, number 1, unaweka imani. Number 2, unaweka lazima neno la Mungu. Anything, any deliverance outside the word of God, it is nothing. It is not of God. Bwana Yesu asifiwe. There is nothing superior than the word of God. Praise be to God. Nikiwaletea hapa dini fulani ambayo nawaambia ya kuwa hii ni kitu ambayo mimi mwenyewe nimepitia and I turn it to a doctrine, ina maana nawapoteza. Praise be to God. But every doctrine that is built from the place of the word of God, it will have power, it will be alive, it will be discerning to the heart, and it will be sharper. Na by the way inasema inakata kuwili. Ninapoihubiri hivi inanikata. Ninapoihubiri hivi inakukata. Bwana Yesu asifiwe. Because I also have to bear the word of God. Praise be to God. Amen. I'm just going to talk about a few things. Number 3, let us talk about agreement. Kwa haraka tu naona lakini mlikula time mingi tukipraise, eh? Dakika tano tu shida naomba. Haya, number 3, agreement. Matthew chapter 18 verses 19. Agreement, agreement, agreement. Umeipata?
Matthew chapter 18 verses 19. Inasema, again I say to you, if the two of you shall agree on earth as touching anything that they shall ask, it shall be done for them. Bwana Yesu asifiwe. If the two, inasema one person. Je, inasema mtu mmoja? Turn to your neighbor, tell your neighbor, neighbor, do not shut down. Tell your neighbor, do not shut down. Wengine wameshaanza kufikiria. Haya, that if the two, ama tusome wote, read whatever your Bible says. Whatever your Bible says. Soma hiyo. Let us read aloud. It shall be done for them. Of inamaanisha it belongs to the Father. Bwana Yesu asifiwe. Of my Father, of my Father. Ukitaka kile ambacho kinatoka kwa Mungu, the moment you agree in prayer, Bwana Yesu asifiwe. Like we gather here today and we say we are praying for Sister Sheila, and whatever she desires may it come to pass. It will surely come to pass because it is an agreement. Praise be to God. May we learn how to use the prayer of agreement. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya kwa Kiswahili tuseme aje? Mapatano. Bwana Yesu asifiwe. Maombi, tunapokuwa na maombi ya mapatano, it has more power. The Bible says that when Peter and John, they had been arrested, no, Paulo na Sila, when they had been arrested and they had been put to jail, the Bible says the church went back to pray, and they were gathered in a room and they were praying for them. Bwana Yesu asifiwe. Mbona tunapokuwa katika wokovu ama mbona miaka zinapoenda tunasema vitu vya Biblia wacha tuziweke kando, sisi ndio tunajua. It means that these things, hizi ni siri ambazo tunajua kwenye neno la Mungu, lakini hatuvitumii. Bwana Yesu asifiwe. Je, tuanzaje maombi ya mapatano? Maombi ya mapatano. And we pray, God, we are trusting God for you for this. Bwana Yesu asifiwe. Let me tell you, sometimes najua wageni sometimes they come here to our church na wanaangalia kanisa, wanaona inapendeza and everything. I want to tell you, it is because of a prayer of agreement. Bwana Yesu asifiwe. And God, he honors his word. Bwana Yesu asifiwe. That when two people agree, when two or three agree and say, God, we are trusting God for you. And I like how this mama, let me use her testimony as a sermon. She said she wanted to get another sister that they may hold hands together and pray. Saa zingine vita itakulemea, hata mimi nalemewa. Bwana Yesu asifiwe. And I need someone else to hold my hand and to tell me. Sometimes we hold hands with my lovely wife and we're like, this thing alone, it is tough. And we are praying together. That prayer of agreement, the Lord will honor it. Bwana Yesu asifiwe. Especially, acha niwaambie, especially those are married, the prayer of man and wife. Bwana Yesu asifiwe. I don't know. Maybe I might be a few months, eh? But a prayer of man and wife. Bwana Yesu asifiwe. The Lord will honor that. The Lord will surely honor that. When a man and a woman, they say, let us forsake about food, let us forsake anything, let us pray. Bwana Yesu asifiwe. I want to challenge you. I want you to ask, if you're sitting next to your partner, or not partner, your husband or your wife, I want you to ask them. I want you to ask your neighbor, how long do you pray? Kama ni mwenye ameolewa, kama hujaoa, hujaolewa, please relax, eh? Hii si yako. Ask your partner, how do you pray together? How often do you pray? Naona Mombasa anauliza wengine Mombasa. Wengine, if you are alone, please, then grace is sufficient. Kuja hapa Thursday, kuna brethren that we shall hold each other's hand and agree. Amen? But if you are a man and wife, the Lord will, it has power. Eh? So today, if you have never known this secret, if you have Tell you, and that's why the Bible says that men, is it love your wife? Because if you don't, it will hinder your prayers. Sijui kama nani ashaisoma hiyo kitabu. It will hinder your prayers. Watu wa media mngekuwa very mngeshanitafutia hiyo verse na mngedisplay. It will hinder your prayers. That if you do not love your wives vizuri. Sijui ni mama alitusomea hapa last time mama, sikumbuki vizuri. Mama Purity, sijui kama ulitusomea last time, because it will hinder your prayers. The moment, let's say, the moment you hurt your wife, and let's say you are the husband and you are going to pray, you are crying to God, utalia, utalia, but it will hinder your prayers. Kwa sababu you are not right with someone. See, Ecclesiastes inatuambia that to a band of a cord of two strands shall not be broken. Ama si Mhubiri, kitabu cha Mhubiri inatuambia hivyo. So it means that the moment a husband and wife, they are okay. Wacha nitoke hapo, watu wengine wanasema wewe Ibra bana tuko single. Mambo gani hii? Allow me mention 3 points and then I'm out of here. Number 3, Revelation chapter 12 verse 11. Number 4. Tuko number 4. Revelation chapter 12 verse 11. Revelation 12 verse 11. And inasema, and they overcame. Nani ako na Biblia asome yake? And they overcame. You can read aloud. And they overcame. Read your version. And they overcame him by the blood of the Lamb and by the word of their, and they loved not their lives unto death. Number one, inamaanisha vitu mbili. Kuna vitu you can use to defeat the in battle. It doesn't need you to pray 20 hours. Bwana Yesu asifiwe. It says, and they overcame him by the blood of, inamaanisha when you use the blood of the Lamb, the blood of the Lamb, the blood of Jesus, it is able to heal. Number 2 is saying by the word of their testimony. Kuna watu hapa Mungu aliwatendea, they have not testified. Ask your neighbor, are you the one? Are you the one? Ask your neighbor, are you the one? So, one way we can win, number one is through the blood of the Lamb. Number two is through the word of their testimony. Ina maana ushuhuda inaweza shinda shetani. When you stand and say, I am healed, I am healed, nimepona, then the enemy kutakuwa na kizunguzungu kwake, kwa sababu he will not understand. Praise be to God. And that's why do we, after praying for people here, na tunawaambia umeokoka, sawa. Haya, enda ukaambie mtu umeokoka leo. Why do we say that? Because tunamshinda shetani by the word of our testimony. It means it has to come out. Bwana Yesu asifiwe. And that's why unapomuita mtoto wako mjinga, unapomuita mpumbavu, unapomuita matusi kubwa kubwa, it will always come to pass. Kwa sababu gani? It is a word. It is a word. It is a word. Praise God. It is a word that is coming from the parent who is the source of that child. Wengine wanipati. Praise the Lord. Tell your neighbor, neighbor, you will just get it. So the moment you are, so be careful what you speak over your child. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Mnene mambo mema, sio mambo mabaya, sio mambo ya kumtunisha. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanasema hata huyu hata nakupeleka shule hata ili ningeuza. Wanasema hata ili ningeuza ng'ombe ni oh, ni unaona venye I will have, ningepata maziwa. Imagine being compared to a cow. A parent, you are comparing your child to a cow. Ina maana umemwekea dhamana. Praise be to God. And one thing I want us to pray about.
Kuna hii kitu yenye watoto wanapotea. Bwana Yesu asifiwe. For me, I am praying that none of the children here wanapocheza hapa nje, no one will take them. Bwana Yesu asifiwe. I want you to make a prayer. Praise God. Our children will not watakuwa wanapotea potea hapa. The battles that we fight are not of flesh and of blood. Ina maana kuna mamioyo zimeinuka. Praise be to God. That want the children, one children. Mtoto anapatikana ati ameuliwa. How? Not my child. Say, not my child. Ama wasichana wadogo, praise be to God. Wasichana wadogo, unasikia msichana ameanguka kwa Airbnb Kilimani. Surely. Na upate huyo ni msichana hapa kwa kanisa, tutaibikaje? Tutaweka kichwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. But today when you overcome him by the blood of the Lamb and by the word of their testimony. Bwana Yesu asifiwe. Let us be very careful about the words, maneno tunatumia over our children. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Two more alafu namalizia. Psalms 22 verses 3. Psalms 22 verses 3. Psalms 22 verses 3. Psalms 22 verses 3. Nani amepata? Hiyo ndio 22 verses 3. 22 verses 3. Psalms 22 verses 3. Nisome tu Mombasa.
Amen. Inasema, na wewe u mtakatifu uketie juu ya sifa za Israeli.
Uketie juu ya sifa. In fact, I like the version in English. In English inaitoa vizuri. That he inhabits the praises of Israel. Yani inhabits kwa lugha ambayo lugha ya in layman's language inamaanisha hivi. Ni ya kuwa anaketi. Si kuna nyimbo inasema hivyo? Anaketi katika sifa ya wale wanaomwabudu. Bwana Yesu asifiwe. It means that when we praise God, there is something that happens in the spiritual realm. Bwana Yesu asifiwe.